Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ujuzi ni Maisha. Kipindi hiki huandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA, kwa lengo la kukuhabarisha kuhusu fursa na manufaa ya mafunzo ya ufundi stadi kwa maendeleo yako na ya nchi kiuchumi. Vile vile, kupitia kipindi hiki utaona mifano hai na kujifunza kutoka kwa watu waliofanikiwa kupitia ufundi stadi. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi cha leo tutaangazia mafunzo ya uashi maarufu kama ujenzi yanayotolewa kwa vijana kupitia ufadhili wa Ofisi ya Waziri Mkuu. Angel James ni mwelimishaji rika. Amekuwa akitumia muda mwingi kuelimisha vijana wenzake juu ya stadi za maisha na kujadiliana nao kuhusu changamoto zao na namna ya kukabiliana nazo. Maisha hayo yamemjengea hali ya kujiamini na kuwa mwepesi wa kutambua na kutumia fursa za katika mazingira yanayomzunguka. Baada ya kuhitimu elimu ya sekondari, amechaguliwa kujiunga na mafunzo ya ualimu. Hata hivyo, kwa kuwa kipindi cha kwanza masomo ya ualimu hakijafika, Angel kaamua kujiunga na mafunzo ya ufundi stadi ili awe na ujuzi na maarifa mengine. Ni mfano wa vijana wanaojitambua na wanaofahamu kutumia fursa.
Mimi nimezaliwa katika kijiji cha Matumbulu, Dodoma, Iringa Road. Nimesomea Matumbulu nikamaliza shule ya msingi 2014, nikabahatika kujiunga na sekondari, nikafanikiwa nikafika form 4, nikamaliza, matokeo yakatoka na nikabahatika kujiunga na chuo, lakini bado sijaenda. Nilichaguliwa lakini bado sijafika. Na baada ya kuwa nyumbani nikasikia hii kozi nikaona nije kujiunga nayo. Lakini kabla ya hapo mimi ni mwelimishaji rika wa vijana kutoka katika shirika la TAYOA, yani Tanzania Youth Alliance. Tunajishughulisha na tunawaelimisha vijana rika wenzetu, tunawasaidia. Lakini pia namshukuru Mungu nimekuja kujiunga na hii fani, pia nipo huku na muda unanitosha kumudu ile kazi nilionayo na muda wa kufika chuo ninakuwepo nao.
Angel anajifunza kozi ya ufundi telazo na marumaru katika chuo cha ufundi stadi na huduma cha mkoa wa Dodoma. Ni miongoni mwa vijana wanaonufaika na mafunzo ya wanagenzi yanayofadhiliwa na Ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Aliona fursa na kuamua kuitumia vyema.
Lakini kwa upande wangu baada ya kusikia hii program zilikuwa zimebaki siku 3 tu, na baada ya kujua niligundua kuwa wanafunzi zaidi ya 6,000 wameishachukua fomu na wamejaza wamerudisha, lakini mimi nilikuwa nimebakiwa na siku 3 tu. Na baada ya kusoma zile fani nikaona kwamba nikichagua fani ya tiles, nilichagua fani ya tiles na rangi, nikiamini kwamba jinsi yangu inaweza kunibeba, na nilikuwa ninaamini moja kwa moja pindi nitakapochukua fomu yangu na kuijaza basi sitakosa, kwa sababu nilikuwa naamini kuwa moja kwa moja jinsi yangu itanibeba na kujiunga na chuo cha ufundi. Kwa sikuwa na wasiwasi.
Nia ya Angel ni kujikwamua kiuchumi na kuweza kujitegemea. Anataka awe na ujuzi na maarifa mbalimbali ili awe na uhakika wa maisha yake kiuchumi.
Nategemea itakuwa na manufaa baadaye ya kwangu, na kadri ninavyo, yani kitu ninachokiona kwamba sitamtegemea tena mzazi, bali naweza kujiendesha mwenyewe kutokana na fani niliyochagua. Naamini itanifikisha mahali nitafanya vitu vingine tofauti na hii fani nilionayo, na sitegemei kuwa na fani moja kutokana na nimependa kusoma fani. Mimi ni fundi ambaye nitakuwa ni fundi lakini sio wa muda mrefu. Toka nimefika hapa nilikuwa naamini moja kwa moja nikisha chukua hii fani na kumaliza nitakuwa labda fundi. Ni fundi lakini sijapanga kuwa fundi wa kudumu. Ninategemea kuwa na maduka yangu makubwa ambayo nitawauzia vifaa vya tiles, vifaa vya ujenzi au ujenzi tunasoma nao pia. Kwa mimi ninataka niuze kitu ambacho ninakijua, ambacho nimesha kijua matumizi yake, maana hata kwenye kumuuzia mtu huwezi ukamuuzia mtu ambacho kitu hukijui, tofauti na watu wengine wanavyofanya biashara mtaani. Wakati wa ufundi wangu nitajiwekeza ili baadaye nije kufanya vitu ambavyo nimevipanga mwenyewe binafsi.
Mpenzi mtazamaji, kabla ya kuendelea na kipindi chetu tupate ujumbe.
Edward George Nyahombo amekuwa kibarua muda mrefu katika shughuli za ujenzi. Katika kazi hizo kuna wakati mwingine amekumbana na mazingira magumu na yenye changamoto kubwa. Lakini hakuwa na namna, maana ndio shughuli iliyokuwa ikimwezesha kujikimu na ndio alikuwa tegemeo kwa familia yake. Kupata fursa ya mafunzo ya uashi kwake ni njia kumwezesha kupanua wigo wa kazi na kupata ujira bora.
Nilivyomaliza elimu yangu ya msingi kweli sikubahatika kuendelea na masomo kulingana na mzazi wangu alikuja, baba akaja akafariki. Kwa hiyo ikawa ni ngumu nikaendelea kuishi na mama huku tukipambana kwa ajili ya kujitafutia riziki. Lakini pasipo na hapo ikafika kipindi ikabidi nafikia umri wa utu uzima, ikabidi nianze kujitafutia riziki. Katika kujitafutia riziki kweli tumekimbia kimbia huku na huku huku na huku, mara umepata kazi hapa unafanya kazi, mara mnadhulumiwa nini, lakini yote tukawa tunakubaliana kulingana na mazingira. Kweli ikafika kipindi nikaja nikaoa. Nilipooa kweli nikaja nikaenda Arusha. Kwenda Arusha kweli kuna kazi ambazo nikawa nimepitia. Kulingana na kazi nimepitia hususan kazi hii ya ujenzi. Kazi ya ujenzi kweli nimeipitia, lakini katika kuipitia nilikuwa nafanya kama kibarua, kwa sababu kwenye level ya ufundi sisi ikawa hatuhesabiwi kwa sababu hatuwezi kutumia kifaa chochote cha ufundi. Kwa hiyo ikafika pahala ikabidi tuendelee kufanya kazi ya kibarua na malipo ndio yakawa ni hafifu, saa zingine mpewi hela. Kwa hiyo ikawa maisha ni magumu, lakini pasipo na hapo nachokuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kweli, kaja nikatoka kule, karudi nyumbani nikakaa kidogo tena nikaja nikarudi kule. Kule nikaja nikakaa, katika kukaa kule kweli kaa kuna kazi tena imetokea ya ujenzi. Tokea kazi ile ya ujenzi tukawa ibidi tuifanye. Kweli mheshimiwa, kulingana na kazi ile niliyoifanya, nilifanya kazi katika mazingira ambayo najijutia mpaka leo, naonaga kama ni nguvu zangu nyingi zilipotea na niliumia. Kwa nafanya kazi ya kubeba tofali maeneo ya Arusha kwa Meru, juu mlima Meru, kawa kuna kampuni moja imeshika kandarasi ya kujenga tenki, sema sijui World Bank. Sasa wale jamaa wakawa wanatafuta vijana wenye nguvu ili kwa ajili ya kubeba material kuyapandisha kule mlimani. Kweli kitu ambacho mheshimiwa, kitu ambacho niliona cha maajabu, tofali moja ilikuwa tunabebesha kwa shilingi 15,000, tofali moja ya block, na simenti mfuko mmoja ukawa unabebwa kwa shilingi 50,000, mchanga lita 10 ikawa inabebwa kwa shilingi 10,000 kupeleka kule juu, lakini umbali ilikuwa ni masaa 2 kutoka hapo mpaka ufike kule juu, saa 2 hiyo mpaka ufike kule juu kileleni mahali unapeleka yale material ni masaa 6. Kwa hiyo ilikuwa una uwezo wa kufanya kazi trip moja, kubeba tofali moja mpaka kulifikisha kule juu ni masaa 6, ina maana saa 2 mpaka saa 8. Saa 8 hiyo ukitokea kule uanze kuteremka, ina maana kumekuwa giza, unarudi nyumbani unalipwa ule ujira ambao umeutumikia kwa ile siku. Kweli yale maisha niliyopitia nikaona ni magumu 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 sana. Ila nachoshukuru mheshimiwa, ikafika muda nimekaa hapa nyumbani, kweli ikatokea tangazo la kuwa kuna fomu za VETA ambazo zimetolewa kwa ajili ya udhamini wa Waziri Mkuu kwa vijana ambao wanaweza wakajitolea kwenda kusomea fani ambayo anakuwa ana uwezo wa kujisaidia yeye, yani kama ujasiriamali. Kasema sawa, kweni zile fomu ikaja ikazichukua kajaza, namshukuru Mungu kwetu tumejaza watu wengi, hususan walikuwa watu kama 9,000, lakini imesemekana tumechaguliwa watu kama 300 na point, jambo ambalo namshukuru Mungu kweli, na jina langu likaja likatoka. Kweli tukaja hapa chuoni, kuja hapa kweli tukakutana na walimu wakatupokea vizuri, na kuna tukaanza mafundisho. Fundisho tulioanza kweli tunashukuru, moja, tumeanza kwanza kufundishwa masuala ya usalama eneo la kazi. Kutoka hapo masuala ya usalama eneo la kazi, kutoka hapo tukiwa na mwalimu wetu Mwalimu Lama Ramadhani, kutoka hapa ametufundisha masuala ya bondi. Hususan kuna bondi aina kama 3 au 4, kuna Flemish bondi, kuna header bondi na kuna English bondi. Zote hizo zipo katika ujenzi ambao inabidi kozi sisi tuzipitie. Shukuru Mwenyezi Mungu kweli mwalimu ametuelekeza, bado tunaendelea naye. Tumetoka hapo kuvuka hiyo hatua tukaja kufyatua tofali hizi za block. Kweli tunashukuru Mungu tumefahamu.
Kutoka hapo mwalimu ametuleta mpaka eneo la kuseti. Kusoma ramani kwanza ni kitu ambacho kweli tukawa hatujui, lakini tunashukuru Mungu amejaribu kutuelewesha kwa undani na kutufundisha kwa upole. Kwa hiyo tunashukuru tumeelewa. Mpaka dakika hii kila mmoja wetu darasani ukimwambia bwana hii akabidhiwe ramani, kweli anakuwa ana uwezo wa kuisoma na kuitambua hapa ni nini, hapa nini, iwapo imeandikwa katika maandishi ambayo, sababu tulikuwa tunajua tepu, ukiangalia tepu kumbe tepu ina vitu vingi, lakini tunashukuru na hiyo tepu tumeelewa, kwa sababu vipimo ambavyo vinakuwa vipo kwenye ramani vimeandikwa kwa kiwango cha milimita, lakini zile milimita mwalimu vile akana tuelezea, anasema hii sasa inabidi uzibadilishe zije kwenye mita, ndipo una uwezo wa kupata urefu wa jengo lako la ramani ile ambayo umepewa uweze kudesign eneo husika. Pasipo pamoja na hayo yote, tunachokuja kumshukuru sana mwalimu wetu, imefika pahala amekuja ametupatia kazi ambayo ya hapa eneo la VETA. Na hiyo kazi ambayo tunaifanya tunajua kabisa ni moja ya kazi ambayo hata tukija kuondoka ndiyo itakayokuja kuwa kumbukumbu yetu kwa upande wa fani ya MB. Itakuwa ni kumbukumbu kwa sababu ni fensi ambayo tutaijenga, najua haiji kuvunjwa. Ina maana tayari mwalimu ametuona ya kuwa kwa level tuliofikia kidogo, anataka aangalie, je, tunaweza? Na sisi kweli tukakaa na vijana wenzangu, kwa sababu mimi nimechaguliwa kuwa ni mwenyekiti. Kaja akasema jamani, hii kazi mwalimu akasema vipi tunaweza? Vijana akasema tunaweza kweli.
Angel na Edward wana ndoto kubwa wanaoiamini kuwa zitatimia baada ya kuhitimu mafunzo yao. Wamechagua fani ya uashi wakiwa na malengo ya kujiajiri na kuweza kuendesha maisha yao. Edward yeye anaamini kuwa umoja ni nguvu na ana wazo la kutumia nafasi yake ya uwenyekiti wa vijana hao wanaopata mafunzo mkoani Dodoma kuunganisha vijana wenzake na kuunda kikundi ili kuweza kufanya kazi kwa ufanisi na kupata tenda kubwa.
Hii haishii hapa. Tuseme hii sasa ndiyo motisha tunataka tumdhihirishie Mheshimiwa Rais ya kuwa sisi tunaweza, na pili tunadhihirishia Rais ya kuwa mwalimu aliyetupatia anaweza na kile anachotufundisha ndicho tunachokifanya. Mikakati yangu baada ya kuhitimu hapa chuoni, kile ambacho nimejaribu kuona, hii fursa ni fursa ambayo sijui kama itakuja kutokea tena huko mbeleni, lakini kwa muda huu ambapo imetokea kwa kipindi hichi, nashukuru sana sana sana, imetokea muda muafaka, kwa sababu moja, nimejaribu kukaa na vijana wenzangu hapa chuoni kuona ya kuwa je, endapo tukishatoka hapa hii kazi, kwa sababu kila mtu ametoka mkoa wake tofauti, tutasambaratika. Lakini je, kwa nini tusitengeneze kikundi ili hata tukishatoka hapa umepata kazi au nimepata kazi, tunaitana ili ile kazi tutakapoifanya tuifanye yote kuanzia tuseme bushikilia, tuje setting mpaka kuja kuijenga nyumba yote mpaka kuja kuimaliza juu mpaka kuja kupaua. Kwa nini tusije tukafanya hivyo? Kwa hiyo tukakubaliana na vijana wenzangu, akasema bwana kuwa hicho kitu ni kizuri na ndicho kina uwezo wa kuja kutusaidia kulingana na mtaani. Hata nikisema tufanye kazi kwa mmoja mmoja, kipato bado kitakuwa ni kidogo, ila tukasema tatengeneza kundi ambalo litakuwa linatambulika na tunaweza kutafuta uongozi hapa hapa chuoni wa mwalimu ajaribu kutupa miongozo. Je, mkitaka kuungana kundi, je, inabidi mfanyeje? Kwa hiyo tumemweleza mwalimu, mwalimu akasema atatupatia njia nzuri ambayo ni bora ya kuweza kuwa kundi ambalo ni zuri la mafundi waliohitimu VETA mwaka fulani, kundi lao linatambulika hata kama kwenye mitandao, kama Mwenyezi Mungu atajalia tutapata visimu vikubwa, tutarusha humo ili tukipata kazi tuwe tunaenda kufanya kwa umoja kama vile tulivyokuwa darasani pamoja, na ndivyo tutakavyopendana hata kama tutakapotoka eneo la chuo.
Vijana wengi wanashukuru na kukiri kuwa mafunzo ya uwanagenzi chini ya ufadhili wa ofisi ya Waziri Mkuu, kazi ya ajira na wenye ulemavu yameleta matumaini makubwa katika maisha yao.
Neno ni kwamba tunamshukuru sana Waziri Mkuu. Nilivyokuwa form 4 kuna rafiki yangu mmoja alipata nafasi akafanikiwa kwenda kusoma mipango. Nilitamani sana, lakini nikasema nikishamaliza nitajiunga, lakini sikuwa najua tena na mimi hiyo programu itakuja kunifikia. Kwa ni binafsi ninashukuru sana na ninajisikia furaha kupata mafunzo kama haya ambayo naamini baadaye mbeleni yatanisaidia sana.
Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutuangalia vijana ambao tuko mtaani. Maisha tuliyoyapitia kweli ni magumu. Kaona ya kuwa hii fursa kweli wametuangalia kwa jicho la ndani sana na kuja kutambua, hususan wengine sisi tumeshakuwa ni watu wazima na tuna familia, lakini tumeamua kujitolea na kuja kuanza kusomea hizi fani ili kidogo hata tukirudi mtaani na sisi kidogo heshima iwepo kulingana na ile fani ambazo tumechagua. Tunakushukuru sana Mheshimiwa kwa fursa hii uliyotupatia. Mwenyezi Mungu akuzidishie na akupe heri.
Kabla ya kuhitimisha kipindi chetu, tupate ujumbe.
Karibu VETA ujiunge na mafunzo ya uashi. Vyuo vya VETA vinavyotoa mafunzo ya uashi ni Karibu sana.
Mpenzi mtazamaji, naamini hayo machache yamekuwezesha kupata picha halisi ya kile Watanzania wanachoweza kufanya endapo watapata ujuzi stahiki na hatimaye kujiajiri na kuchangia katika uchumi wa nchi. Ndio maana tunasema ufundi stadi kwa ajira na uchumi wa viwanda. Ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki na kushukuru kwa kufuatilia. Panapo majaliwa tukutane tena wiki ijayo siku na saa kama ya leo. Kwa maoni, ushauri au hoja, tuma ujumbe mfupi kwenda namba 0755 267489. Barua pepe pr@veta.go.tz au piga simu namba alama kujumlisha 255 22 28 63409. Asante.